Sana katika soka la Tanzania na kuondoka na alama moja sio kitu kidogo kwa klabu kama ya Mtibwa Sugar. Unalizungumziaje?
Sasa huwezi ukasema Mtibwa Sugar ni timu ndogo kaka. Mtibwa Sukari sio timu ndogo kaka. Wameshachukua ubingwa 1999, 1990. Sasa 2000 msimu wa 99 2000 Mtibwa wamechukua ubingwa. Kwa hiyo ni kaliba ya timu ambazo zinaweza kushindania ubingwa.
Lakini timu ambayo mnashindana imewazidi na imewaacha mbali sana kuliko mlipokuwepo nyinyi.
Kwa mfano Simba huwezi kusema ni timu mbaya. Simba wachezaji hawapambani kaka. Yaani kwa viwango vya mchezaji mmoja mmoja wa Mtibwa na Simba, Simba wana viwango vikubwa, lakini sasa upambanaji uwanjani haupo, huwezi kushinda mechi ya mpira wa miguu. Simba wapambane uwanjani kama wanataka kushinda mechi. Mimi sasa siwezi kukaa na waangalie eti Simba kwenye ligi kuu, niangalie wapoteze nifurahie. Mimi timu yangu Yanga Afrika sasa hapa natoka kwenye kivuli cha Mtibwa. Yanga sisi tunashindana uwanjani kuchukua ubingwa. Wala tumwangalie mpinzani yoyote ligi kuu ya NBC aanguke, sisi ndio tuseme tutachukua ubingwa. Sisi tunachukua ubingwa kwa quality yetu uwanjani. Kwa hiyo mimi leo nilikuja kuangalia mpira mzuri na nimepata. Mtibwa ameonyesha kwamba kwenye mpira kuna sometimes talent sio kila kitu. Kunahitaji upambanaji ili uweze kushinda mechi ya mpira wa miguu. Angalia Mtibwa amekosa chance nyingi kipindi cha kwanza. Hii mechi wangeweza hata kuichukua alama zote tatu muhimu na kurudi zao Morogoro. Yaani wamepambana kweli kweli, wamepata chance, chance, chance after chance after chance. Lakini Mungu alikuwa amewaandikia alama moja, ndio hiyo hiyo wameipata, wanarudi kwenda kujipanga kwenye michezo mingine. Sasa kesho sisi tunacheza na Mashujaa.
Ndio.
Yanga sasa hizi tulipofika tuweze tukaweka discussion kwenye vyombo vya habari, tunaongea na nyewe waandishi wa habari. Tunaanza kudiscuss Yanga na Mashujaa kesho itakuwaje. Yanga kesho tunaenda kuchukua alama tatu muhimu kwenda kujiandaa kwenye michezo ya kimataifa. Yanga sasa tutaidiscuss timu yetu inaenda kucheza na Al Ahly Alexandria Misri. Yanga tutaidiscuss timu yetu inaenda kucheza na Wydad Casablanca, Belouizdad, Raja Casablanca. Yaani mpinzani Mashujaa ametoka Kigoma kwa basi amekuja KMC Complex. Unaweza kumfikiria? Sio serious. Yanga hii yenye Okelo, Yanga hii yenye Depu, Yanga hii yenye ya Okwasi amerejea, Yanga hii yenye kina Dickson Job. Hii Yanga kwanza ni AFCON. Djigui Diarra katoka AFCON. Nani Jobu katoka AFCON. Baka katoka AFCON. Super Captain Mwamnyeto katoka AFCON. Sasa hivi umemuongeza mlinda mlango Masalanga katoka AFCON kadaka mechi mbili. Hii Yanga ya AFCON sasa. Wewe unataka nini kwenye yaani Yanga ya AFCON iongelee na Mashujaa mchezaji yupi ametoka AFCON? Mashujaa mchezaji yupi ametoka AFCON?
Tukiachana na hilo la wananchi, jambo la kesho tunawazungumzia watani wako.
Umeona? Hey.
Umesema kwamba wachezaji wao wanakosa hali ya kupambana. Unahisi ni mchezaji gani ambaye ndani ya Simba ambaye ni quality wewe unaijua, lakini katika mchezo wa leo hakuwa na mchezo mzuri ama hakupambana kwa ajili ya timu yake?
Swali lako ni very simple kiasi kwamba hata naweza nisikujibu. Simba Budo Mutale amekuja huko MVP kutokea Zambia.
Ndio. Ndio.
Yule Nambi kama na mchezaji mzuri.
Ndio.
Yule aliyekuwa anacheza mbele Mligo alikuwa anacheza na Mungo vizuri tu.
Ndio.
Kapombe hamna mtu amfahamu ubora wake.
Ndio.
Ndio maana nakwambiaje timu yao nzima ina quality ila hakuna upambanaji kwenye mpira. Sometimes quality haiwezi kashinda kama upambani.
Ndio.
Mtibwa hakuna mchezaji mwenye unasema anatisha kiasi hicho. Lakini wamepambana, Mungu kawalipa alama moja. Kwa hiyo kwa upande wao Simba hawajapambana na haya matokeo ya alama moja, wamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu Mtibwa alikuwa anapambana na chance, ulikuwa unaona chance after chance after chance. Muda ulipokuwa unazidi kwenda, mimi nilikuwa nawaambia watu sioni Simba wakipata goli, na waona Mtibwa wakiondoka na alama tatu muhimu. Angalia zile dakika 6 za nyongeza. Ni dakika ambazo nategemea Simba wakupe upambanaji wa hali ya juu. Mchezaji kama Budo Mutale uko na mpira, umewekewa sehemu hakuna pressure, kuna mbwembwe gani za kuanza kuutiliza kwenye kifua, kuudundisha, unaenda mpaka kwa mchezaji wa timu pinzani. Ndio huo upambanaji na uongelea. Angalia Simba kuna nyakati walihamia langoni kwa Mtibwa, lakini angalia wachezaji wa Mtibwa. Sawa, siwezi kuihold hii mali kuirudisha uwanjani na izuia itoke iwe kona. Kona inakuwa ni nusu shari kuliko shari nzima. Kitu hicho ulikuwa ukioni Simba. Simba akifanya boko Rushaina, akifanya boko yule Nangu, automatically wanaenda kufungwa. Lakini angalia Mtibwa mabeki wao wakati walikuwa wanafanya makosa, lakini wanakuja wachezaji kufanya clearance. Huo ndio upambanaji ninaoongelea mimi.
Ni kushukuru sana kwa kile ambacho umekiamini katika mchezo wa leo, japokuwa ni shabiki wa Dar es Salaam Yanga Africa. Kwa hiyo unawaambia nini neno moja kwa watani zako?
Sasa nawaambia nini ndugu yangu? Yaani nataka niwaambie labda niwakashifu. Watafute wachezaji wanaweza kupambana. Yaani wasiende tu sokoni kumwangalia mchezaji talent. Waangalie mchezaji anapambana. Budo Mutale deserve kucheza hata ligi ya NBC. Yaani tuongee tu ukweli. Deserve kucheza hii ligi. Mchezaji hawezi kawa tu wewe kila siku unapoa muda mwingi haupambani uwanjani. Alafu unfortunately ukienda kule TikTok unakuta yeye kila challenge anafanya. Kwa hiyo kwangu mimi haonyeshi upambanaji. Yaani katika mchezaji kuniambia wa kwanza Simba aonyeshe upambanaji ni Joshua Budo Mutale. Dakika alizoingia amecheza dakika 3, ameonekana amechoka kuliko wachezaji wenzio walioanza. Mligo kaanza lakini hakuchoka kama Budo. Kwa hiyo hawakuonyesha upambanaji na wamedeserve kufunga.
Shukrani sana.
Shukrani sana.